Upambwe maua.
Ukambani leaders have told off Makueni Governor Kivutha Kibwana for saying that Kalonzo Musyoka is politically dead in Ukambani. They said Kalonzo remains the Ukambani kingpin and will remain so till he gets the presidency.
Njoo mbele kisha upambwe maua. Wapi Kilonzi, wapi Kilonzi wetu? Njoo mbele kisha upambwe maua. Wapi?
Politician ambaye ni kiongozi ya Wakamba wote, myself included. Kama kiongozi wa maana, mimi ningetaka aite au viongozi wote, aite Charity Ngilu, aite Kivutha Kibwana, aite Alfred Mutua, aite wale wengine wamechaguliwa na chama kingine kama mimi nilichaguliwa na Jubilee, aniite na aite wale wengine, aturudishe pamoja so that we talk in one voice. Na kwa sababu wakati ataturudisha asijaribu ku revenge, kwa sababu tunajua wanasiasa wengine sasa wakati mmeingia in the same house, sasa ndio ataanza kupunish moja after the other one. I've suffered my own experience myself personally. Kwa hivyo nataka nikwambie, ambia Kalonzo Musyoka, mimi sina ubaya na Kalonzo mwenyewe, kwa sababu ni kiongozi, akiwa rais itakuwa mzuri kwa Wakamba, si ndio? Lakini arudishe hawa viongozi wote because we need to be as a team. Sasa tuko na MCA.
Good. Guys, we're here to make a statement that you can start anywhere and get everywhere. You can start anywhere and get everywhere. This is my second time to stand before you guys. It's not been very easy to find guys like my friend here, Mheshimiwa Munyaka. This guy is my brother. Sasa hata mkiamua msichague mtu mwingine, chagueni huyu tu. This is my brother. And I'll tell you why. When you go into elections that you elect fools, you bring foolishness into your houses. Daktari, by whatever he does, is a man who looks at things in a very open mind. So Dr. Munyaka is my friend, and I have no shame at all, at all, to speak about him anywhere, anytime. And please ask you guys, support him. And Mheshimiwa has an idea about where we need to go. When I asked him to join us for this function, he said, well, I'll be there. I will not be the chief guest, but I'll be there. And Mheshimiwa Nzengu, my good colleague in college, who was 1 year ahead of me, agreed to be the chief guest, and I said, fine, you come, Mheshimiwa Munyaka will be there with you. Wacha niseme jambo moja tu kidogo. Mnasoma hapa. Mimi nilisoma Kitonyini wakati hakukuwa na boarding school. Si shida yenu ni kwamba vitanda ni vidogo? Mimi sikuwa na kitanda. Si shida yenu ni kwamba viti ni vichache? Sisi hatukuwa na viti. If you know Kitonyini very well, there's a block down there. There are 4 classes. Mheshimiwa Linturi, the first time we came here, he asked me one question. Did you come out of this and become a lawyer? Then I was like, yeah, I did it. You guys, you can do it. You can do it. Say, I can do it. Please say, I can do it. I can do it. It is not about where you come from. It's not about the parents that you have behind you, but it's about your commitment. Kama unataka kulala, let me tell you one secret about sleep. When you die, you will sleep and we will not need to wake you up. So you will sleep all your time.
So please, kama unataka kulala, ngojea tu hiyo wakati ikifika, si utalala. Hatutakusumbua. Hatutakusumbua. So one of the things you must do away with is sleep. Doing what? Away with? Sasa hapa Kitonyini, we start today and we are going to do it. Give everything you can give to Kitonyini and let us make Kitonyini what it must be. Let us make sure that our students, wherever they come from, whatever they do, whatever their parents do, they get the best of education. Are we together? And this is our
Because we are national leaders when we get elected. Yes, I come from a county Meru. Meru tumepakana, hata baba ya Kalonzo alikuwa anaishi constituency yangu ile nilikuwa naakilisha kabla nitoke mbunge niende hii ingine ya Senate. Ningetaka kusongea tu jambo kuhusu umuhimu wa kushikana pamoja. Unity is very important. Unity of purpose. Na nyinyi mkiwa watu wa hapa Ukambani, ni lazima muungane pamoja, mushirikiane pamoja. Kama mko na nia ya kutafuta kiti cha urais, ni lazima muonyeshe wale wengine kweli mmeshikana pamoja. Si, mimi am the Meru spokesman because I'm elected in 9 constituencies within the county of Meru. And being one of the leaders in that region, if the Merus do not have a presidential candidate, and remembering or recognizing our diversity and cultural background, that Ukambani is or was part of the old Eastern Province where we all belonged. Na tukijua tumepakana hapa chini, na nikielewa ya kwamba Mnyaka kile Njorai, my grandmother was a Kamba kutoka hapa Ndaluni. Yes, Ndaluni hapa. Mimi ndio sababu ukiniita sikuangi na resistance ya kukuja hapa because of some Kamba blood. That is where my grandmother came from. Na sisi kusonga pamoja ni kazi rahisi sana. We would want, as we approach the year 2022, because hiyo ni wakati wa siasa, let us come together as the leaders of this great region and see what best bargain we can put forward for the sake of our communities. Siasa ni numbers, usindanganywe, lazima uhesabu mafigures, na kwa hivyo moja ikiondolewa unaenda zikienda chini, lakini zetu zikifungwa pamoja kwenda kujitetea kule hatuwezi kosa. And I want you to learn from the experience of the 2007, 2008. I served in parliament with Kalonzo Musyoka. Mimi si kijana sana hiyo mbunge. Tumefanya kazi ya bunge na Kalonzo Musyoka. Na nawaambia mujue kuungana inamaanisha nini, sababu wakati Kibaki alichagua Kalonzo kuwa naibu wa rais, ni sababu Wakamba walikuja pamoja wakasema, mzee, tutakusaidia kupeleka hii serikali. And I think you are only 14 members of parliament. Mliweza kusukuma pahali. So mkiungana pamoja nyote, something inaweza kufanyika. So completely msahau these small differences zenu hapa hapa na pale kidogo kidogo. Mujue when you are looking or trying to come up with an arrangement kubwa, wacheni wale wanacheza huko juu wacheze. Hii ingine yenu ya village mtachezeana huku na hakuna mambo itabadilika hapa. Sababu hata mkipigana nini hakuna siku mtaleta MCA ambaye hatakuwa Mkamba wa kutoka hii ward. Mbunge atatoka hii constituency, lakini rais anaweza toka pahali popote katika Kenya. Kwa hiyo na kama mnataka hiyo kiti, right, lazima mjipange, na msipojipanga tutawapanga nyote pamoja na tutahakikisha ya kwamba tutakuwa mnapata kile mtapewa tu bila nguvu ya kuitisha. Kwa hiyo mengi na.
Prepared The newspaper, Star newspaper to be specific, that Kalonzo is struggling to survive against his rivals. And I want to tell this country that Kalonzo has no rivals in Ukambani. They are selfish people who intend to misdirect or just send the wrong message about Ukambani. Ukambani is Kalonzo, Kalonzo, Kalonzo. He is our de facto leader, and today we are in Mumando, Kitonyini Secondary School, and every leader who spoke today was very clear that we have one de facto leader called Kalonzo Musyoka, and there is no discussion about that. Kalonzo is the only person that Kamba people depend on, even as a discussion on succession come 2022 in this country is concerned when it comes to Kamba people. So I want to disagree and tell Kenyans that the story that is going around of Kivutha, Mutua, Governor Mutua, Governor Kaluki, these are selfish people. For one, Mutua was created by Kalonzo. He was taken from Dubai to become a government spokesman for 10 years.
Thank you very much.
That is how he became a local Kenyan to go and stand for the governorship.
I will request
For heaven's sake, he was elected on Wiper ticket.
For those who may not know, Alex arrived back in Kenya early this morning.
Kaluki herself was in political oblivion before Kalonzo picked her from wherever she was. And she came saying, oh, we belong to the same, we are children of the same father.
He was out of the country for the last 1 week, serving country capacity.
Don't campaign for Malombe, don't campaign for Musila. And today she stands tall and tried to disguise Kalonzo.
Amekuja kufika Nairobi ya saa 10 asubuhi, akaamka pia akakuja huku.
It cannot be accepted. Kivutha was elected on Muungano in 2013.
Sasa tukimaliza tutasema labda mahali.
Why did he not go for the same Muungano in 2017?
I have a few names I would like to disclose in person.
He went to Kalonzo and said, oh, I kneel down to you, sir. And today now, because he's in the governorship and he doesn't want any other, the law does not allow him to ask for a third term.
One, I am the personal contribution of Governor Dr. Alfred Mutua Mutua
He now pretends that Kalonzo is a useless person.
of Kenya shillings 100,000.
Kalonzo is the only person in Ukambani that we believe in and that has a following. And if anyone want to try that, let them go and try to be anything.
Niko nayo hapa. I have the personal contribution of Wendy Mutuse and Evil Church Machakos, 30,000 Kenya shillings.
Let them call a function or a rally that will attract 200 people. Then we will appreciate that they actually can be people that can be listened to. But for Kenyans, Kalonzo is the only person that we are asking.
I am the personal contribution of Honorable Dr.
In the negotiation for the next leadership of this country, there is only one person.
Susan Musyoka, 5,000 shillings.
I, as elected leader for Mwingi North, the only person that I can trust in this negotiation is Mheshimiwa Kalonzo.
Kuna rafiki ya Alex, lakini mwenzetu anaitwa Francis Kandima kutoka kule Mombasa.
So all this crap and rubbish about other people coming up is neither here nor there.
Nimeambiwa ako na matanga hangeweza kufika.
Thank you. Kitonyini, wazazi wa shule ya Kitonyini, board ya shule ya Kitonyini, mimi nimepewa mwaliko na Bwana Muteti, Alexander Muteti, ambaye ameongea hapa. Nataka niseme maneno machache sana. Wanafunzi, maneno mengi imesemwa. You know, you guys are being molded now. You know molding. You know molding. Unaona ile matope tunachukuanga, tunaweka maji na tunasiaga kidogo na tunaweka kwa a molding box. Yaani kitolobo. Yumwe kitoloboni umizie muziobwe nikana mukatwika mheshimiwa, a engineer, a mwitu. That I tell you today, stage ila mwe in your life is the best stage in your life. You miss it, you miss it. You get it right, sky is your limit. Mwambiwa azimwe kuna we amusio. Working hard is a secret in life. Determination is of course yours. Perseverance no kintu kia kawaida. But working hard is a must. There is no choice. Principal wenyu by its own feces. Yani Mukamba iwa Kalonzo is going to be the next president, anaanza kubabaika. Kwa nini? Nauliza hivi. Kwa nini Mutua akiwa ameketi hapa Machakos aliingia na ticket ya Wiper? Kwanza kabla aingie kwa ticket ya Wiper, Aliletwa kuwa msemaji wa serikali miaka 10 na Kalonzo. Ndo mnenge ndaya. Anasema hivi na wetha moyo mbenda mbethukizia na mumbenda nilikangalia kona ngothi lakini mbesa no mbotie sio ndio inokie nasio. Kwa nini Kivutha aongamie na muungano na Peter na anaizolika Wiper analika yake wetha muungano esu inayo mutwambe? Kwa nini Ngilu kiama kyake nye 2013 nilisimama chama ya Kaluki Ngilu, tulianguka wote, mimi na yeye na Kiema, tukaenda chini. Na ilifika 2017 nikaona hii safari nilianza hainifikishi, na soka Wiper, nikarudi Wiper, na leo ni mbunge. Kaluki akaja akaambia Kalonzo, mimi nitasimama na Wiper, na kwa sababu ya hiyo ako governor leo. Saa hii 2022 tunangojea Kaluki arudi kama yuko na Kalonzo. Mumbethikize. Kalonzo niwe mwembe witu.
Njoo mbele kisha upambwe maua. Wapi na Joji, wapi na Joji wetu? Njoo mbele kisha upambwe maua. Inama, inuka, upambwe maua. Weka yeye kwa kitu kidogo. Tumekupamba maua na Mungu Mwenyezi atakujazia wengi. Wapi mwitwa Yesu, wapi mwitwa Yesu? Njoo mbele kisha upambwe maua.